Kuna wahenga waliwahi kusema kwamba kuzaa sio kazi ila kulea ndio kazi. Subscribe. Ukisoma kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 30 aya ya kwanza hadi ya 4 utaona sifa ya familia au sifa ya malezi, sifa ya baba anayejua kulea au sifa ya mama anayejua kulea. Tusikilize. Subscribe. Kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 30 aya ya kwanza hadi ya 4 kinasema, mfanye mwanao awe na adabu au utii. Angali bado mtoto, mtandike wakati bado ni kijana. Hii ni Biblia Takatifu inaeleza namna wazazi wanavyopaswa kufanya malezi kwa watoto wao. Zaidi ya yote tunaambiwa kwamba mfunze mwanao nidhamu na kuwa mvumilivu. Aha. Mfunze mwanao nidhamu na kuwa mvumilivu. Mzazi ampendaye mwanaye, aha, mzazi ampendaye mwanaye, tusikilize, aha, atafanyaje? Mzazi ampendaye mwanaye, tunaambiwa mzazi ampendaye mwanaye atamrudi mara kwa mara. Kumrudi, yani maana yake ataweza kumsahihisha mara kwa mara, ataweza kumonya mara kwa mara, ataweza kumchapa mara kwa mara akosapo. Ataweza kumkosoa kwa upendo, kwa nia njema mara kwa mara. Ili mzazi ampendaye mwanaye atamrudi mara kwa mara ili amuonee fahari jinsi atakavyokuwa. Jinsi atakavyokuwa, amuonee fahari. Ukiwa na mtoto ambaye anafanya vitu vizuri utajisifia kweli, yani utajisikia vizuri. Sasa mtoto wako huyu bwana amekuwa kwanza darasani, ni wazi utafurahi. Ukisema mtoto wako bwana ameburuza mkia, amekuwa mwisho, utasema sasa hapa kuna matumaini. Mtoto wako ukisikia amepandishwa cheo serikalini, utajipiga kifua, utafurahi. Sasa mtoto wako bwana amepigwa lidandas, wamemshusha cheo, utaumia. Huo ni ubinadamu wa kawaida katika familia. Kwa hiyo amfunzaye mwanaye nidhamu baadaye atafaidika naye. Amfunzaye mwanaye nidhamu baadaye atafaidika naye. Ndio manake ukimfunza nidhamu mwanao umewekeza, umeweka kitu cha baadaye manake. Lakini unamwandalia pia mazingira mazuri huyo mwanao ili aweze kumudu na kuishi vema hapa duniani. Na ndio maana wahenga walisema asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ni nini? Ulimwengu ni magereza, ulimwengu ni polisi, ulimwengu ni mahakama, ulimwengu ni basi ni washauri, ulimwengu ni walimu, ulimwengu basi. Asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Lakini pia kusema atafunzwa na ulimwengu, manake who cares, nani atahangaika na mtoto wako? Manake mazingira yatamshepu, manake sikashindwa kujifunza kwako, atafundishwa na mazingira. Asiyefunzwa na wazaziwe atafunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Lakini tunasema atajivuna mwanawe mbele ya wanaofahamiana. Yaani maana yake ukiwa na mtoto ambaye anafanya vitu vizuri na mwenye nidhamu, hata ukiwa mbele ya watu utajisikia tu kumtambulisha, bwana huyu ndio mwanangu wangu, mwanangu kafanya vizuri, huyu ndio mwanangu. Lakini kama kafanya mambo ya ajabu utamficha chini ya kitanda, hata watu wasijue kama ni litoto lako. Naomba samahani, ashakumsi matusi, sio samahani, ashakumsi matusi. Niseme hautasema kama ni litoto lako, utasema ili bwana ili nimeliokota tu sehemu fulani. Kama mzazi mmoja aliwahi kuambiwa, bwana sione watoto wako wako wapi, akawaleta wachache pale, akasema hili jingine, kuna jingine nimeliokota tu sehemu fulani, Basi unaona, ila amemzaa, ila anasema hili litoto nimeliokota tu, hataki hata kusema ni mwanaye, kwa sababu tayari atakuwa na picha mbaya mbele za watu. Lakini tunaambia anayemfundisha mwanawe atawafanya maadui zake waone wivu na kujivunia mwanawe mbele za rafiki zake. Kwa hiyo ukiwa na mtoto anajitambua, ukiwa na malezi bora, ukiweza kumkanya mwanao, ukiweza kumwelekeza mwanao, ukiweza kumpa hata adhabu maadamu ziendane.